Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.
Habari za muda huu na karibu katika kipindi cha Tunatekeleza kupitia hapa TBC1. Ni wakati basi wa kukuletea utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali kupitia katika shirika lako la utangazaji TBC1. Naitwa Eshe Muhidin, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi hiki nasema karibu sana. Na hii leo basi hapa studio tunaye katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano na mazingira, Mubarak Abdul Wakil. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Tuanze kwa kujua shughuli za ofisi yako, maanake ni ofisi ambayo inashughulikia masuala ya muungano lakini vile vile mazingira. Kwa kifupi tu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Yaani kwanza nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi pamoja na shirika la utangazaji kunialika kwa ajili ya kipindi hiki cha Tunatekeleza. Ofisi ya Makamu wa Rais majukumu yake ya msingi kwanza ni kuratibu shughuli za muungano. Na haya ni mambo ya muungano ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili ni kujenga au kuimarisha uhusiano pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya yale mambo ambayo sio ya muungano. Kwa hiyo wizara na sekta mbalimbali sisi ndio waratibu kwa ajili ya kuwashirikisha pamoja na zile sekta ambazo ziko kwa upande wa Zanzibar. Lakini jukumu kubwa la tatu ni lile la hifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Hayo ndio majukumu yetu ya msingi. Labda kupitia na baraza la NEMC, huyo ndio anakuwa msimamizi mkubwa wa sheria ya mazingira hapa nchini. Asante.
Naam, kipindi hiki cha Tunatekeleza kinakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa TANESCO, TANAPA pamoja na NSSF. Katibu mkuu, umezungumzia majukumu ya ofisi yako. Tuko katika mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya tano, serikali ya hapa kazi tu. Unaelezeaje utendaji kazi ukitilia maanani kasi ya serikali ya awamu ya tano katika ofisi yako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika serikali hii ya awamu ya tano ya hapa kazi tu, ofisi ya makamu wa rais imejipanga vizuri sana. Nadhani wananchi wenyewe wanatuona jinsi ambavyo swala la mazingira jinsi ambavyo tunalishughulikia. Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira limekuwa likiwapitia wadau mbalimbali, viwanda mbalimbali, kuona kwamba sheria ya mazingira inatekelezwa ipasavyo. Na kwa upande wa muungano, shughuli hizi tunazifuatilia sana, kwa maana ya kwamba tumeanza kukutana katika secretariat pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile ofisi imejipanga na kuziita zile sekta ambazo bado mambo yake hayajakamilika mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Na wakati unazungumzia hilo, mmejipangaje sasa kuendana na kasi hii? Kwa sababu haya yote yalikuwa yanatekelezwa hata huko nyuma, lakini kwa kasi hii sasa hivi ambayo inaitwa kasi ya moto moto, mmejipangaje kuendana na hiyo kasi?
Kwanza kwa upande wa mazingira ni swala la elimu, na ukitizama katika halmashauri, katika wilaya zinatakiwa kwa mujibu wa sheria kuwa na afisa mazingira ambaye yule ndiye ambaye anakuwa ni kiungo wetu sisi kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile na sheria ndogo ambazo za mazingira ambazo zinaweza zikaibuliwa katika wilaya. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kutoa elimu kwa hao maafisa mazingira, lakini hata kwa wakuu wa wilaya. Hivi karibuni tutakuwa na mkutano mkuu kwa ajili ya kuelimisha kuhusiana na swala la usimamizi wa mazingira katika nchi nzima. Na kwa upande wa muungano, vikao hivi tumeshapanga ratiba, na kwa mujibu wa hii swala la hapa kazi tu, bila shaka ratiba itafuatwa kama ambavyo imepangwa, na tunatarajia kwamba haya maswala ambayo yamebaki, maswala manne, yatamalizika haraka, kwa sababu swala moja limepangiwa mpango wa muda mfupi kabla mpango wa muda mrefu.
Umezungumza kuhusu hawa maafisa mazingira ambao wanakuwa kuanzia ngazi ya halmashauri au tuseme ngazi ya wilaya. Tutakuja kuzungumza kuhusu mazingira hapo baadaye, lakini tuanze kwanza na muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina pande mbili, Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara. Unaielezeaje hali ya muungano kwa mtazamo wako kwa sasa hapa nchini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hali ya muungano kwa sasa ni nzuri, imara, na niseme tu kwamba Kila mtu mwananchi, kila mwananchi nadhani anapenda muungano na hali jinsi ya muungano ulivyo. Na katika hali hiyo mimi niseme tu kwamba muungano wetu ni mzuri na tutaendelea kuuenzi kwa sababu uko katika hali nzuri sana. Pale ambapo kuna tatizo, basi njia ya mazungumzo inatumika kwa ajili ya kutatua tatizo lililopo. Kwa hiyo muungano uko katika hali nzuri sana.
Katika vipindi tofauti ilibainika kwamba changamoto za muungano, kero za muungano ziko 14. Mmefikia hatua gani katika kuzitatua? Maanake umezungumzia tu in general wazungu wanasema kuhusu muungano, lakini hizi kero 14 mmefikia katika hatua gani katika kuzitafutia ufumbuzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla hizi kero zilifikia 15, na niseme kwamba kero 11 tayari zimepatiwa ufumbuzi, pamoja na kwamba katika hizo kero 11 ziko nyingine ambazo inawezekana kukaibuka jambo. Wakati mwingine kila ukipata maendeleo linaibuka jingine, lakini kero 11 tayari zimepatiwa ufumbuzi na zilizobaki ni 4, na hizo 4 ndizo ambazo tumeweza kuzishughulikia hivi sasa wakati wa hapa kazi tu, na tuna imani hizo zilizobaki 4.
Unaweza kuzitaja kero hizo? Ndio.
Kero ambazo 4 zimebaki hivi sasa ni swala la fedha. Kuna mambo matatu ambayo yako katika Wizara ya Fedha ambayo ni hisa za SMZ zilizokuwa katika Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki, mgawanyo wa mapato kutokana na faida ya Benki Kuu, na vile vile ni uhusiano wa kimataifa kuhusiana na swala la mikopo na namna ambavyo SMZ wanaweza wakakopa nje.
Kwa hiyo hilo ni katika fedha tu au ndio katika hizo kero 4 ambazo umesema zimebaki?
Hizo ni katika kero 4, lakini zote hizi tatu ziko upande wa Wizara ya Fedha. Kero ya 4 ambayo haiko Wizara ya Fedha ni swala la usajili wa vyombo vya moto. Maanake chombo kikienda upande wa pili wa muungano kinaonekana kwamba hicho ni chombo kigeni kama ambavyo kimetoka katika nchi nyingine, au kikitoka visiwani kinakuja Zanzibar, kinakuja mainland, kinaonekana vile vile kwamba ni chombo kigeni kama vile kimetoka Kenya. Kwa hiyo hiyo nayo ni kero ambayo tunaishughulikia.
Hili la mahusiano ya fedha linazungumzwa sana. Ni wapi mmefikia kwa sasa katika kulitatua?
Katika hii awamu ya serikali ya tano ambayo ni hapa kazi tu, tayari ofisi kabla ya ratiba ile ya vikao ambavyo tumepanga kwa ajili ya kamati ya pamoja ambayo ndio inashughulikia, ambayo iko chini ya makamu wa rais, tayari tumeshakaa vikao viwili na sekta zinazohusika, na tunatarajia kwamba tutapata mrejesho wa yale maelekezo ambayo yametolewa kabla ya vikao vya kamati ya juu ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo tuna imani kwamba tumepangia muda na tutapata mrejesho.
Kama ulivyosema, jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanywa kwa ajili ya kutatua hizi kero za muungano. Serikali imekuwa ikilitizama kwa macho mawili hili. Unadhani kuna changamoto gani ambazo endapo zitatatuliwa au zitaondolewa muungano utazidi kuimarika
Muungano ni mzuri, na napoona wakati mwingine changamoto sio structure zenyewe, lakini wakati mwingine ni watu wenyewe, nani yupo kwenye kiti labda. Kwa hiyo misingi ipo, nadhani ni kuifuata tu. Kwa mfano kama swala la ajira ambalo zamani likionekana kwamba ni changamoto, tayari imepatiwa ufumbuzi, lakini bado utasikia hivi sasa kwa maana kwamba kuna tatizo, malalamiko au kero kuhusiana na swala la ajira, lakini tayari formula ipo. Ofisi ya Rais Utumishi imetoa maelekezo kwa wizara mbalimbali. Kwa hiyo ni kwa wananchi wenyewe tu kutumia fursa yao yanapotoka matangazo yale na kuapply, na tuone kama hayatatekelezwa. Yaani fursa kama ipo, sifa unazo na vigezo vipo. Kwa mfano kwa saizi kwa ratio iliyokuwepo, panapotokezea nafasi katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi 21% inapatikana kwa upande wa Tanzania Zanzibar na 79% kwa upande wa Tanzania Bara.
Wanahamasishwaje sasa? Tuzungumzie upande wa pili wa shilingi, Tanzania Zanzibar, kujitokeza katika kuzipata hizo fursa katika utumishi wa umma.
Sasa matangazo. Ndio, asante. Matangazo yanatoka na katika vikao ambavyo tunakaa katika level tatu, kwanza inaanza secretariat, alafu baadaye inakuja makatibu wakuu, alafu anakuja mawaziri, alafu ndo kinakuja kikao cha juu ambacho anasimamia Mheshimiwa Makamu, ambapo kunakuwa na waziri mkuu pamoja na makamu wa pili wa rais kule. Kwa hiyo katika vikao hivi vyote taarifa hizi zote zinakuwepo. Kwa Kwa hiyo taarifa ipo, na hata kwenye kamati ya bunge vile vile taarifa hizi tunatoa.
Mwamko ukoje?
Naona mwamko ni mzuri sasa, na hii ni katika level ya wataalamu, lakini kwa mfano katika level ambapo tuchukulie katika kada ambazo tuchukulie kada ambazo ni za chini, sio za utaalamu. Kama kuna nafasi inatangazwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa pili wa muungano, basi hatulazimiki kwamba lazima mtu kama huyo lazima atoke upande wa pili. Maanake kuna gharama ambazo hata ukimchukua utapata shida. Unataka kumchukua labda mtumishi katika ngazi ya chini, kada ya chini, lakini labda anatoka Kigoma, ameapply, gharama ambazo utapata ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye yuko pale pale Zanzibar.
Mna utaratibu gani au mmeweka mikakati gani katika kuhakikisha kwamba hizi taarifa kuanzia ngazi ya juu zinafika chini? Namaanisha au na maana ya kwamba kwa mfano hizi kero ambazo tayari 11 zimeshatatuliwa, wananchi wa chini ambao pia ndio walengwa wanapataje taarifa? Ofisi yako ina nafasi gani katika hilo?
Kwa kweli tunapaswa sisi na tunafanya hivyo kutoa elimu kwa umma, na katika tukipata fursa mbalimbali basi tunatoa elimu kwa umma kuweza kueleza haya. Lakini vile vile katika vikao hivi, wakati ambapo hiyo inayoitwa kero au ni changamoto inapokuwa imemalizika, kunakuwa na kusaini baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na inatangazwa kabisa, inaelezwa kabisa wazi wazi, kunakuwa na hati na zipo. Kwa hiyo ni swala la elimu kwa umma tu kueleza.
Na mbinu ipo mnatumia vyombo vya habari, ni mbinu gani ambayo inawafikia wananchi moja kwa moja pale walipo ya haraka ambayo mnaitumia? Au labda mnatumia serikali za vijiji, ni mbinu zipi hasa?
Vyombo vya habari vinatumika, lakini jengine ni hilo ambalo ni katika utoaji wa elimu. Wakati ambapo tunapita katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya utoaji wa elimu, basi hayo tunaeleza yale ambayo tayari yametekelezwa.
Hapo awali ulisema ofisi yako pia inashughulikia masuala ya mazingira, sekta ya mazingira. Una lipi la kuambia Watanzania kuhusu hali ya mazingira kwa ujumla? Swali linakuja, tuko salama?
Asante ndugu mtangazaji. Hali ya mazingira hapa nchini bado ni nzuri, lakini na tupo salama, lakini sisi sio kisiwa. Kwa hiyo tunachotakiwa kujitahidi katika kuhifadhi na kuyatunza vizuri mazingira yetu, kwa sababu mazingira hayo kwa kweli ndio kila kitu kwa ajili ya binadamu pamoja na mimea pamoja na wanyama. Kwa hiyo wito wangu tu kwa wananchi ni kwamba tujitahidi sana katika kuyatunza mazingira na kuyahifadhi, kwa sababu ndio kila kitu.
Kuna sheria ya udhibiti unapotoa wito kwa wananchi, lakini bado hivi vitendo vinaonekana kwamba vinashika kasi ya aina yake. Tuanze na hii sheria ya udhibiti wa mazingira katika maeneo ambayo yameainishwa yasiendelezwe, kwa mfano mabondeni, maeneo ya vyanzo vya maji na fukwe. Unadhani ni mikakati ipi ambayo inaweza ikafanikisha hili ili watu wapate kuelewa ni mtizamo wa fikra au ni nini hasa ambayo ofisi yako inaona kwamba lifanyike ili watu wapate kuelimika kuhusu hili na waache hivi vitendo?
Hili ni swala mtambuka, kwa maana ya kwamba linahusisha ofisi yangu pamoja na sekta nyingine. Kubwa ni kushirikiana pamoja na sekta nyingine kwa ajili ya kufuata sheria, kwa sababu maeneo haya yapo kisheria. Kwa hiyo kama tunazungumzia mita 60 kwa mfano kwa upande wa sheria ya mazingira, basi tufuate hayo, tutekeleze. Lakini kama kuna sheria nyingine ambazo kwa mfano ziko mali asili, Wizara ya Ardhi, ni kukaa pamoja kama kitu kimoja, one stop center. Maana inawezekana wakati mwingine ukakuta kwamba upande mwingine kuna room ambayo inatoa nafasi kwa ajili ya jambo kufanyika, lakini mwingine akawa amebana. Kwa hiyo nadhani kushirikiana kwa ajili ya utekelezaji wa sheria zote ambazo zinahifadhi mazingira.
Na nani anahakikisha hilo linafanyika? Kwa sababu tuna serikali kuanzia ngazi ya vijiji mpaka taifa, lakini bado tatizo lipo, na hawa ambao wanatenda haya wapo miongoni mwa jamii.
Na wana serikali zinazowasimamia. Nani amfunge paka kengele?
Kama nilivyosema mwanzo, tuna maafisa mazingira katika maeneo mbalimbali. Nadhani wajibu wetu sisi ni kuendelea kuwapa elimu na kuwapa meno kwa ajili ya utekelezaji wa sheria yetu ya mazingira pamoja na sheria nyingine, ili haya yasijitokeze kwa ajili ya kuharibu mazingira yetu.
Kuna watu ambao wanachukuliwa hatua.
Hatua zinachukuliwa kama
Unaweza kuzielezea kwa ufupi kwamba mtu ambaye anakeuka au anaenda kinyume na sheria hii ya udhibiti wa mazingira ni yepi ambayo yanaweza ikamkumba?
hivi sasa baraza la NEMC, Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira hapa nchini, hivi karibuni nadhani nimesikia baada ya serikali hii hapa kazi tu kuanza kazi, tumeweza kutoa tozo mbalimbali kwa viwanda, kwa mtu binafsi ambaye manake wamekiuka sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tunafanya kazi na wengine wanaopaswa kupelekwa mahakamani wanapelekwa mahakamani, na kama kuna zuio la jambo kwamba mtu hakufuata sheria basi tunazuia, kwa sababu sometimes wakati mwingine anavyokusudia, kwa maana kwamba unaweza kumkuta mtu tayari amejenga lakini amekiuka sheria. Kwa hiyo tunapeleka zuio kwa mahakamani na kunakuwa na zuio hilo, na sheria inatupa fursa vile vile kupiga fine kutokana na hiyo.
Na sheria na pamoja na adhabu zinazotolewa zinalingana, zinakwenda pamoja na makosa yanayotendeka, au ni sheria zile ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho?
Sheria ni ya muda kidogo, lakini sio ya zamani sana kiasi hicho. Sera yetu ya mazingira ndio ina muda kidogo na tunafanya mapitio sasa hizi, lakini hivyo viwango navyo vile vile tunakuwa tunafanyia mapitio, kwa sababu tozo nyingine hivi karibuni zimetoka tu kwa mwanasheria mkuu, na hiyo iko katika mandate ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kila inapopaswa tunafanya mabadiliko.
Tuje kwenye vyanzo vya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na kuongezeka kwa joto lakini duniani, lakini uharibifu vile vile wa mazingira na uchafuzi wa hali ya hewa. Vitendo hivi bado ni tatizo hapa nchini, inadaiwa. Una mtizamo gani kuhusu hilo?
Ni kweli bado ni tatizo. Niseme tu kwamba hivi karibuni katika serikali hii ya awamu ya tano, kwanza tumefungua kituo cha carbon pale katika chuo kikuu cha SUA kwa ajili ya kufuatilia uharibifu katika swala hili la mabadiliko ya tabia nchi, ukataji wa misitu na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya tathmini mbalimbali na kwa ajili ya kuweza kurekebisha haya matatizo ambayo yanajitokeza katika swala hili.
Na kwenye fukwe za bahari,
Kwenye maeneo ya fukwe, kama kuna matatizo ambayo yanajitokeza katika fukwe vile vile tunachukua hatua mbalimbali, lakini swala hili tunashirikiana na wenzetu mashirika mbalimbali na mifuko mbalimbali. Kama kunatokezea matatizo, kwa mfano kule Pangani au kule Zanzibar, kuna miradi ambayo tumeingia na wenzetu ambayo inasaidia kwa ajili ya kuhimili yale matatizo au madhara ambayo yamejitokeza katika sehemu hizo za fukwe na bahari.
unaweza kuzungumzia kidogo kuhusu huu mradi ambao wa Pangani Tanga, ambao Mheshimiwa Waziri alisema kwamba serikali sasa inataka kujenga kingo kwa ajili ya kuhifadhi yale maeneo ya fukwe. Unaweza kuzungumzia huo mradi kwa kifupi?
Kwa ufupi ni kujenga ukuta ambao utasaidia kuweza kuhimili ule mmomonyoko ambao unakwenda sasa unafika kwenye nyumba za watu pale kabisa, kwenye makazi ya watu. Na huu ni mradi ambao utajenga ukuta kuweza kuhimili yale mawimbi au kasi ile ya uharibifu wa mazingira pale katika maeneo yale, kwa sababu kama ukitembelea eneo lenyewe pale makazi ya nyumba za watu yameharibika, na sio makazi hayo tu, hata ukitizama eneo lenyewe limeathirika vibaya sana. Kwa hiyo ujengaji wa ukuta ule unaweza ukasaidia katika kuweza kuhimili kasi inayotokana na mawimbi ambayo yanaharibu mazingira pale.
Kwa hiyo nini chanzo cha uharibifu huo? Ni tabia za mwanadamu au nini hasa chanzo kikubwa?
Tabia za mwanadamu zinachangia, lakini na mto wenyewe kwa namna fulani una nguvu yake kwa ajili ya kuweza kuleta athari katika maeneo yale ambayo yapo karibu. Kwa sababu
Ni tabia zipi hasa?
Kwa faida ya wakazi wa Pangani.
Kwa mfano pale hivi sasa wao tumewahimiza kwa ajili ya upandaji wa miti, kwa mfano hii ambayo inaweza ikasaidia katika kuhimili, kwa mfano kama mikoko. Sawa, ukataji wa miti iliyokuwa ovyo ambayo haipo pale, hilo ni jambo moja ambalo linaweza likasaidia katika kufanya kwamba ile kasi ya maji ikaleta madhara zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni ile hifadhi ya mazingira katika eneo lile la mwambao wa ule mto, ndio ambayo inasababisha kwamba kuwe na madhara makubwa zaidi katika
Huu mradi ni wa muda gani? Utachukua muda gani kukamilika?
mpaka sasa hizi mradi ni wa miaka 2.
Tuje sasa, kwa sababu umegusia swala la upandaji miti. Hapo awali miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna hili zoezi la upandaji miti nchi nzima siku hii moja, na inaonekana kwamba kasi ya zoezi lile kwa miaka hiyo ilikuwa ni kubwa ikilinganishwa na hivi sasa. Nini kimetokea hapa katikati? Kwa sababu tunapopanda miti tunakuwa tunahifadhi mazingira kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini kasi hii imepungua kwa hivi sasa ambapo ndipo tunahitaji zaidi?
Naomba nikubaliane na wewe kwamba kweli ile kasi imepungua ya upandaji wa miti katika tarehe ile ambayo umehitaji ndugu mtangazaji. Lakini niseme kwamba tuna mkakati sasa kwa ajili ya upandaji wa miti ambao tunauandaa. Lakini vile vile hivi karibuni nadhani wote tumeshuhudia Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua swala la upandaji wa miti, mti wangu kwa mkoa wa Dar es Salaam, na akahimiza wananchi wote kila mmoja kuweza kupanda mti wake ili kuweza kuendeleza swala la upandaji wa miti nchini. Kwa hiyo mkakati huu ambao tunauandaa kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii utakuja na mbinu ambayo itasaidia katika kupatikana miti mingi zaidi hapa nchini.
Huu ni mkakati kwamba ni hiari ya mtu. Kwa mfano mimi Eshe, hiari yangu kupanda mti wangu au kutokupanda, au nini hasa kitafanya wananchi washiriki katika hili?
Ni kweli kwa hii kampeni ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Makamu ni jambo la hiari, lakini kwa hili swala ambalo tunalizungumzia kuhusiana na mkakati wa upandaji wa miti, hii inakuwa ni biashara sasa. Na kwa sababu ni biashara itasaidia sana kwa kipato cha mtu binafsi vile vile. Na katika mkakati huu kuna mambo mengine ambayo tunaelekeza hata kwa sekta nyingine. Kama unatengeneza barabara basi upande na miti. Kama unajenga kiwanda upande na miti. Unapopewa eneo, kwa hiyo unaelekezwa. Kwa hiyo itatusaidia katika kupata miti mingi zaidi.
Hii ishaanza kutekelezwa.
Bado, lakini mkakati wenyewe tayari ipo, rasimu upo, bado kukamilika katika ngazi maalum tu, lakini tayari upo.
Serikali imefanya jitihada sana katika kudhibiti ukataji wa miti, lakini sababu moja kubwa ni utumiaji au matumizi ya mkaa, na kuna kasumba imezoeleka kwa wakazi, niseme hasa wa pwani, ambao wanasema kwa mfano chakula mathalan wali ukipikwa kwa mkaa ndio unakuwa unanoga zaidi kuliko kupikwa na gesi au kupikwa na hizi mashine zilizokuja sasa hivi zinaitwa rice cooker. Unadhani hili litatatuliwa kwa njia ipi? Kwa sababu jitihada zimefanyika, lakini bado watu wanatumia mkaa. Nini mbadala?
Tuna mpango vile vile kuhusiana na swala la mkaa, na ofisi yetu inajipanga kwa ajili ya swala hili, lakini kubwa zaidi kwa wananchi nadhani ni utoaji wa elimu. Na kama ni mambo ambayo yapo kwa wananchi kwa hisia tu, kwa mfano katika masuala ya kula, lakini unapotoa elimu na athari zile ambazo zinatokana na matumizi yao ya mkaa, nadhani kwa kizazi ambacho kipo hivi sasa tukiweza kutoa elimu ya kutosha katika shule, basi inaweza ikasaidia katika jamii inayokuja, kwa sababu hata ulaji umebadilika vile vile. Au vijana sasa hizi wengi wanakula chips kuliko wali.
Wanaharibu afya zao. Kwa hiyo unadhani kutakuwa kuna mitaala mashuleni kwa ajili ya masuala ya mazingira? Wanapokuja wawekezaji au hata wazawa kutaka kuchimba madini hapa nchini, wanapewa maeneo maalum.
Lakini kuna uharibifu mkubwa inadaiwa wa mazingira katika migodi. Hasa tuzungumzie wachimbaji wadogo wadogo, hawa ambao wanachimba, wanaacha, wanaondoka, wanachimba, wanaacha. Ofisi yako imeweka mkakati gani kukabiliana na hili? Mfano ni kule mkoani Mara, lakini pia tuna uchafuzi mkubwa wa mazingira katika bonde la Mto Msimbazi jijini Dar es Salaam. Ni mikakati ipi imewekwa kukabiliana na matatizo hayo, changamoto hizo?
Tunafanya ukaguzi wa mazingira katika maeneo hayo ya migodi kupitia Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC, na tunashirikiana na Wizara ya Madini kwa ajili ya kusaidia katika swala la uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya migodi. Kwa eneo ambalo linahusiana na mto Msimbazi, nadhani kwa mujibu wa sheria tumeshirikiana na Wizara ya Ardhi katika zoezi ambalo limepita la bomoa bomoa lile kwa ajili ya kusaidia kurudisha ile hali ya kutotumia mto ule vibaya, kinyume na sheria, na tunaendelea kuwaelimisha wananchi kuhusiana na swala hilo.
Ni wachimbaji wadogo wadogo ambao wanatoka sehemu moja kwenda nyingine, hawa nao mnawaangaliaje?
Wale wachimbaji wadogo wadogo kwa saizi wamepewa maeneo yale, wameruhusiwa, lakini muhimu zaidi ni kufuata sheria jinsi inavyotaka na kutoharibu mazingira. Kwa hiyo tunafuatilia, tunafanya ukaguzi. Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira lina kanda saizi, kwa hiyo ufuatiliaji umekuwa mwepesi zaidi kuliko tulivyokuwa tunafanya kupitia Dar es Salaam peke yake.
Hapo sasa ndipo tunakuja kwa wale uliosema maafisa mazingira ambao wako kuanzia kwenye ngazi ya wilaya. Me spell out, wazungu wanasema majukumu yao kwa sababu wao ndio wanakuwa na majukumu makubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba maeneo yao kunakuwa kuna uhifadhi wa mazingira na wananchi hawaharibu mazingira. Tukianza kwenye kujenga mabondeni, kwenye vyanzo vya maji, lakini fukwe vile vile. Hawa majukumu yao hasa ni nini? Na hiki ni kitengo au ni mtu mmoja mmoja?
Huyu ni afisa, ni mtu mmoja mmoja actually, lakini majukumu yake yameelezwa ndani ya sheria ya mazingira, nadhani kifungu 36 kama hivi mabano 1 cha sheria ya mazingira. Kwa hiyo majukumu yake yapo kisheria kabisa. Kubwa zaidi ni kuenda kila mara kuwakumbusha wajibu wao, na sisi tunatuletea taarifa kwa ajili ya kuandaa taarifa ya mazingira kila baada ya miaka 3.
Lakini kwa uharibifu ambao unafanyika wanatekeleza kweli majukumu yao ipasavyo? Maanake pia kuna madai kwamba kuna masuala ya rushwa katika sekta ya mazingira.
Hilo la rushwa sina uhakika nalo, lakini utekelezaji wa majukumu naweza nikasema kwamba wanawezekana wako overwhelmed na kazi, yaani kazi ni kubwa zaidi kuliko kama ambavyo tumezungumza, kwa maana kwamba afisa mazingira ambaye labda inawezekana wakati mwingine akakuta ana majukumu mengine, sasa hapo ndipo kunakuja matatizo. Lakini sisi tunaendelea kuwakumbusha na tutazungumza na wakuu wa wilaya, halmashauri mbalimbali kuweza kusisitiza umuhimu wa kushughulikia masuala ya mazingira ambayo ni mtambuka pamoja na wizara nyingine.
Kuna mpango wowote wa kuimarisha idara ya mazingira kuanzia katika ngazi ya wilaya badala ya kuwa mtu mmoja mmoja?
Tutalizungumza hilo pamoja na wenzetu wa utumishi ambao wanaandaa miundo.
Na ili watekeleze majukumu yao kama ulivyosema mwenyewe, wanakabiliwa na changamoto nyingi, wanakuwa na kazi nyingi kuliko uwezo wao. Mnawawezeshaje?
Kwanza uwezeshaji wetu mkubwa ni kuwapatia elimu, uwezo, lakini panapotokezea fursa ambapo mara nyingi sana katika maeneo mbalimbali tunakuwa na miradi, katika miradi hii, kupitia miradi hiyo basi kunapatikana nyenzo mbalimbali ambazo zinawasaidia katika uendeshaji. Kwa mfano sisi tulikuwa na mradi kwenye ziwa Tanganyika kule ambao umekusanya kama mikoa ya Rukwa, Katavi mpaka Kigoma, ambapo nyenzo mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia mradi zimeachwa kule kule katika mradi.
Ni kipindi cha Tunatekeleza kupitia TBC1. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, nasema karibu sana, ujumuike nasi, bado hujachelewa. Hii leo tunaye Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia masuala ya Muungano pamoja na Mazingira.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo.
Naam, karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Ni kipindi cha Tunatekeleza, na kama nilivyokuambia basi hii leo tunaye katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano pamoja na mazingira, Mubarak Abdul Wakil. Tumezungumzia muungano, sasa hivi tunazungumzia mazingira. Kuna madai kwamba watu wenye asili ya kule China ambao wako wengi sana hivi sasa hapa Tanzania wanakuwa na viwanda katika maeneo ya makazi. Hili mnalifahamu? Na kama mnalifahamu mnalifanyia kazi kwa jinsi gani?
Tunafahamu, lakini swala la viwanda linahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo uanzishwaji wa kianda au uanzishwi moja kwa moja tu kwa kupitia ofisi ya makamu wa rais, lakini unahusisha na wizara nyingine. Sisi tunachofanya wakati mwingine ni tathmini ya athari kwa mazingira katika eneo ambalo linahusika kwa ajili ya kiwanda hicho kinachoanzishwa. Sasa tathmini inaweza ikawa imefanyika na ikaruhusu, lakini baadaye yakatokezea matatizo. Sasa ukaguzi kwa kawaida unafanyika, na viwanda vingi ambavyo vimekaguliwa kwa sasa hizi vimejitahidi kuweka mifumo mbalimbali kwa ajili ya swala la maji taka, utiririshaji wa maji taka. Lakini tunapofanya ukaguzi na tukakuta kwamba kuna matatizo, basi kiwanda kinapigwa faini au kinafungiwa kabisa. Na katika awamu hii nadhani hasa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye amepewa jukumu hilo la nini, amefanya kazi kubwa nadhani kupitia viwanda mbalimbali pamoja na baraza.
Inashauriwa kuwa na viwanda kwenye maeneo ya makazi kitaalam?
Si nini nzuri sana, sio vizuri sana. Ni vyema kuyatenga, lakini inategemea na aina yenyewe ya viwanda. Inawezekana viwanda vingine vikawa ni vidogo vidogo, lakini sasa ukakuta kwamba labda athari kwa mazingira ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ile tathmini ndio ambayo inakuwa ni muhimu zaidi, na wanaofanya tathmini ile ya mwanzo ya mazingira, basi nadhani katika kuangalia athari ambazo zitajitokeza kutokana na kiwanda hicho kwa makazi ambayo yapo karibu. Lakini kama ambavyo umezungumza ndugu mtangazaji, nadhani ni muhimu sana kwamba kiwanda labda kikawa katika eneo ambalo ni mbali na makazi ya watu, itakuwa inasaidia zaidi kupunguza athari ambazo zinaweza zikapata binadamu.
Kuna mpango huo wa kutenganisha maeneo ya makazi na viwanda?
Kwa mpango huu ambao sasa hivi toka hapo serikali ya awamu ya tano imezungumzia swala la viwanda, tunajipanga katika swala kama hilo kwa ajili ya kwamba kutenga maeneo maalum ambayo yatakuwa ni ya viwanda na kuepuka uwekaji wa viwanda katika makazi ya watu.
Serikali ilitoa tamko la kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini inaonekana kwamba hata hapa TBC ukipita pita utakuta watu wamebeba mifuko ya plastiki. Hili utekelezaji wake ukoje? Kwa sababu tukiangalia Zanzibar, inaonekana umefanikiwa kwa kiwango kikubwa kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kwa sababu ni moja ya chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa mazingira.
Asante ndugu mtangazaji. Tayari Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, ametoa tamko la au katazo kwa ajili ya upigaji marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2017. Kwa hiyo tuko katika mpango huo, lakini tunaendelea kushauriana na wadau ambao wanahusika na viwanda ambavyo vilikuwa vinazalisha plastiki kwa ajili ya kuwa na mifuko mbadala, au kama wanazalisha mifuko hiyo waweze kuiuza nchi za nje, lakini sio kwa ajili ya matumizi hapa nchini. Vile vile tuna mpango wa kukutana na kushauriana na kamati ya Bunge ambayo inahusiana na viwanda, biashara na mazingira kwa ajili ya kujadili swala hilo. Kwa hiyo mpango upo, lakini bado tunapokea maoni kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya mambo yakawa na exceptions. Kwa mfano Au Kiswahili niseme labda kukaa na baadhi ya mambo ambayo labda yakaruhusika kwa namna fulani, lakini yataelezwa hayo kwa kanuni ambayo inaandaliwa, kwa sababu hata hivi karibuni nadhani wakati wa ufunguaji wa kiwanda kule Mkuranga hiki cha juzi ambacho amekifungua Mheshimiwa Rais, nadhani kulikuwa na baadhi ya bidhaa pale ambazo alisema kwamba tuziangalie sisi, kwa sababu inaweza ikabidi kuwa na exceptions katika matumizi ya plastiki, sio kwa maana mifuko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji kutumia plastiki.
Na kuna vipimo ambavyo vilitolewa kama kuelekeza hao ambao wanazalisha mifuko ya plastiki. Hivi vipimo unadhani kuna umuhimu? Kwa sababu mimi kama mimi nikishika mfuko wa plastiki siwezi kujua kwamba huu mfuko ni katika ile mifuko ambayo inaruhusiwa kutumika, hapo ambapo hili litaanza kutekelezwa, au ni kupiga tu marufuku na kuacha vile ambavyo au ile ambayo itakuwa imeruhusiwa kwa namna moja au nyingine.
Mpango wetu ni kupiga marufuku kabisa, yani Kiingereza ni total ban, na kushajiisha wananchi kutumia mifuko mbadala ambayo ipo. Hata hivi asubuhi tulikuwa tuna kikundi pale ofisini ambacho kimekuja kwa ajili cha vijana tu ambao wanashajiisha swala la mifuko mbadala ambayo inapatikana kwa wingi tu hapa nchini. Kwa hiyo kama ambavyo umesema, Zanzibar imefanikiwa. Najua changamoto zipo kidogo kule, lakini hata hapa total ban inawezekana vile vile.
Hili sio katika swala la uchafuzi tu wa mazingira, lakini kiafya pia. Sasa hivi utakuta mtu anachukua mfuko wa plastiki ule mweusi mdogo, alafu chakula kinaikwa mle. Hili kiafya unaweza ukalizungumzia kidogo pia?
Uwekaji wa vyakula katika mifuko una athari nyingi sana za kimazingira na kwa mtumiaji. Na watu wengi sana utaona wakati mwingine wanaweka chakula cha moto, au inawezekana hata labda kama supu au nini, anaweka kwenye mfuko ule na anabeba na asielewe kuna athari gani. Kwa hiyo lakini niseme tu kwa ujumla kwamba matumizi ya mfuko ule kwa ajili ya uwekaji wa vyakula mbalimbali, aina mbalimbali, vingine vikiwa vya moto, basi yana athari kubwa sana ya kiafya kwa mtumiaji. Yako mengi tu.
Zanzibar ilitumia mbinu gani katika kufanikisha hili?
Ni kutangaza tu kwamba matumizi ya plastiki kuanzia wakati huu na elimu, kuelimisha wananchi na alafu kuchukua hatua pale ambapo mtu anafanya makosa kutokana na kwamba usiingize mifuko ya plastiki na bado mfanyabiashara kaingiza, ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kama ambavyo sheria ipo. Kwa hiyo ni kufuata sheria na alafu kutoa elimu, kwa maana kwamba mfuko mbadala ile inawezekana ikatumika, na kama wewe unaitumia hata wewe mwenyewe huelewi tu, lakini kama mfuko unao wa plastiki na bado unaweka supu yako pale, unaweka nini, huelewi madhara ambayo utapata wewe mwenyewe.
Inabidi turudi sasa kwenye vikapu vya ukili vile unachukua kikapu chako unaenda sokoni unarudi na mahitaji yako. Hapo awali ulizungumzia elimu. Katika mikakati ambayo umeiweka ofisi yako ni kwamba swala la elimu litatiliwa mkazo. Unadhani bado kuna gap kati ya yale ambayo yanatakiwa kuelezwa kwa wananchi na jinsi ya kuwafikia wananchi? Nini mtazamo wako katika hilo?
Unaweza ukasema ndugu mtangazaji kwamba kuna gap, lakini tunajitahidi kwa ajili ya kutoa elimu na katika njia mbalimbali. Kwa upande wa mazingira tunajitahidi sana kutoa elimu kupitia mikutano mbalimbali ambayo tunakuwa nayo, hasa katika maeneo ambayo kunaokuwa na miradi. Basi fursa hiyo inapopatikana, basi tunatumia fursa hiyo. Kwa mfano kama kwa mfano uliotoa wa Pangani, kule kupitia kwa BMUs, wananchi wenyewe ambao wako katika vikundi vile, basi wanashiriki sana katika upandaji wa mikoko kwa ajili ya kuzuia ile athari inayotokana na mmomonyoko wa ardhi pale. Kwa hiyo tunajitahidi sana katika swala hilo la elimu, na hata kwa upande wa muungano vile vile ni kupitia tumezungumza na Wizara ya Elimu kwa ajili ya elimu ya muungano.
ambayo inapitia katika civics ambayo inafundishwa mashuleni kwa ajili ya kuimarisha swala la elimu.
Maanake elimu ni muhimu kwa wananchi kwa sababu mazingira yanaanzia na mtu mmoja mmoja. Unapo hata tupa taka nje ya nyumbani kwako, ni athari vile vile. Lakini hili swala la madampo na ukusanyaji wa taka kwa ujumla, kwa sababu kutakuwa kuna gari la taka lakini linapita njia nzima linamwaga zile taka kabla hata lijafika kwenye dampo au sehemu hiyo ambayo wanaenda kumwagia taka. Hili linaangukia kwenye ofisi yako, na kama ndivyo, mikakati ipi mmeweka?
Ni katika halmashauri. Sisi ni waratibu wa kutoa lile swali lenyewe, kwa maana kwamba uharibifu wa mazingira unajitokeza. Lakini swala lenyewe hasa linakuja katika upande wa halmashauri na serikali za mitaa, kwa sababu kule ndiko ambapo uchukuaji wa taka na kupelekwa kwenye majalala mbalimbali unafanyika. Kwa hiyo sisi kwa kupitia maafisa mazingira na elimu kwa ujumla tunaeleza hilo swala hili, na hasa hivi sasa ambapo kuna kampeni hii ya usafi kwa mfano kila mwezi, kwamba taka zile zichukuliwe kwa vizuri na kupelekwa katika majalala ambayo yamepangwa maalum, sio kwa kutupa katika maeneo mbalimbali tu.
Lakini hili kama halitendeki, ni hatua gani ambazo zinachukuliwa na ofisi yako
Ni elimu kubwa zaidi ni kuelimisha kwa watendaji na kwa wananchi vile vile.
kwa watendaji?
Tunapokwenda katika shughuli hizi za usafi wa Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, viongozi mbalimbali wanashiriki na kunakuwa na elimu vile vile pale ambayo inatolewa.
Haya, tuzungumzie mikataba mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Ya hasa tuzungumzie kuhusu kupunguza uzalishaji wa gesi joto. Mikataba imefikiwa, kwa mfano mkataba uliofikiwa Kigali, Rwanda hivi karibuni wa COP21, na kuna mikataba mingi mingine, lakini kama ulivyosema elimu, lakini inaonekana taarifa za mikataba hiyo haziwafikii walengwa ambao ndio wananchi kwa namna moja au nyingine. Tunashushaje hizi taarifa kwa wananchi? Elimu sawa, lakini zinawafikiaje wananchi? Kwa sababu unapotoka hapa kwenda kuuliza kuhusu mkataba fulani na Tanzania inatakiwa kuchukua hatua fulani, kwa wananchi walio wengi watakuwa hawajui nini kinaendelea.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Mimi nadhani bado nirudi kwenye swala la elimu. Kwa mikataba hii, tunapoingia mikataba hii ya kimataifa, kwanza baadaye inahitaji kuridhiwa, na katika hali ya kuridhiwa inaridhiwa kwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kupitia kwao ina maana kwamba inaweza ikashushwa kwa wananchi. Lakini njia nyingine ambayo nimeanza nayo mwanzo hapo ni kueleza kwamba wananchi bado ni kuendelea kuwaelimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mikataba hii. Na kwa mfano kama jambo linahusiana na uharibifu wa mazingira, au kama ambayo umezungumzia swala la upandaji wa miti, basi ni kuwaendea wananchi wenyewe na kuwapa elimu inayohusika kupitia maafisa mazingira. Lakini wakati mwingine ni kupitia kwa mfano hiki kituo ambacho tumekianzisha sasa hizi, ambacho swala la msitu itakuwa ni biashara nzuri tu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo hata kwa kipato itakuwa ni jambo zuri.
Hii mikataba inakuwa ni ya kitaalam zaidi. Wapo watu ambao wako tayari kuinyambulisha hii mikataba kwa lugha rahisi kabisa, ili mwananchi wa kawaida kabisa apate kujua una maana gani, una faida gani, ni hatua zipi ambazo zinatakiwa kuchukuliwa.
Wananchi wanaweza wakapata hizi kupitia katika ofisi yetu, lakini hata wakati ambapo tunakwenda katika mikataba hii mbalimbali, taasisi mbalimbali huwa zinakwenda pamoja. Ofisi ya Makamu wa Rais inawaalika taasisi mbalimbali kushiriki katika majadiliano mbalimbali ambayo tunaingia wakati ambapo tunakwenda katika kushiriki mikutano hii.
Huu mkataba wa COP21 ulo fikiwa makubaliano hapo Rwanda na nchi mbalimbali, ni mkataba ambao unazungumzia au unazitaka nchi uwe unazalisha au huzalishi gesi joto, lakini unatakiwa kuchukua hatua pale ulipo. Tanzania imesimama wapi?
Tanzania kwa sababu Katika mkataba huo na mikataba mingine vile vile, nasema wakati tunaposhiriki katika mikutano hii tunatetea na hali yetu vile vile, kwa sababu wachafuzi wakubwa zaidi katika hali hii wako sehemu nyingine kuliko sisi. Kwa hiyo tunayotetea ni kwamba tufidiwe kwa namna fulani, kwa sababu wachafuzi wakubwa zaidi wako kule. Kama wanavyosema kwamba yule anayechafua zaidi basi alipe zaidi. Kwa hiyo katika vikao hivi huwa tunatetea hali hiyo, na inajitokeza kwamba wakati mwingine tunapata faida kutokana na kusema kwamba wale ambao wanachafua kutokana na kuwa na viwanda vingi zaidi basi watoe fedha kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo kuna mikataba au mifuko mbalimbali wakati mwingine inasaidia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi ambao wanaofanya katika nchi zetu.
Ndio kusema kwamba tuko tayari kusaini.
Ninachosema kwamba katika mkutano ule unakwenda, hata kama ule mkataba ukiwa umekuwa signed, hauwezi ukawa unatekelezwa mpaka utakapokuwa unakuwa ratified, mpaka unapokwenda umefika katika hatua ya bunge ndipo ambapo unakuwa unatekelezwa.
Tuzungumzie sasa mikakati kwa ujumla ya ofisi yako ambayo inashughulikia masuala ya muungano na masuala ya mazingira. Mmejipangaje kuanzia hapa kwenda mbele?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla niseme kwamba kwa upande wa mazingira, kwanza mfuko wa mazingira umeanzishwa, mfuko wa mazingira, mfuko wa taifa wa mazingira, na umewekewa kama shilingi bilioni 2 hivi sasa, na mfuko huu unaweza ukawa unapata vyanzo mbalimbali vya fedha kuweza kusaidia hizi hatua ambazo zinajitokeza hivi sasa na athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mfuko huu unaweza kutusaidia sana katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uchafuzi wa mazingira au hifadhi katika nchi yetu. Lakini jambo jingine ni huo mkakati wa upandaji wa miti ambao rasimu yake tayari iko tayari pale ofisini, lakini nakwenda katika hatua za juu zaidi kwa ajili ya kupata ridhaa na utekelezaji ambayo itatusaidia katika kuwa na miti mingi zaidi. Na vile vile kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi tunashirikiana na mifuko mbalimbali ili kuandaa miradi. Hii miradi inaweza ikatusaidia kwa ajili ya kupata fedha ambazo zitasaidia katika kupunguza shida ambayo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu. Makisio yaliyofanyika hapo zamani yanakisia kwamba katika mwaka kama 72 hivi, kwa maana ya kwamba inaweza kaa bilioni 200 mpaka 300 kwa mwaka ambayo tunahitaji kwa ajili ya swala hili la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya swala hilo kwa kushirikiana na mifuko mbalimbali ili kuweza kupata miradi ambayo itasaidia katika kuhifadhi mazingira yetu.
Na ni changamoto zipi ambazo mnapambana nazo katika utendaji wa kazi wa kila siku ofisi yako?
Katika ofisi, changamoto ambazo tunakabiliana nazo wakati mwingine ni kutokana na hivi viwanda ambavyo labda kwa mfano kwa swala hili la plastiki, bila shaka kuna viwanda ambavyo vinazalisha plastiki hivi sasa, na kwa maana hiyo tumeshirikiana nao katika, tuna majadiliano nao, lakini bado wakati mwingine kwa mtu ambaye tayari alikuwa na kiwanda bado tunafanya majadiliano nao na kuona namna gani wanaweza kuzalisha ama mfuko mbadala au ile wanayozalisha kwenda kusafirisha kwa nchi nyingine ambazo zinaruhusu biashara hiyo. Kwa upande wa muungano ni kuangalia namna ambavyo vikao vyetu vinaweza vikawa kwa wepesi zaidi na kuweza kupata majibu zaidi ya haraka kwa zile changamoto ambazo bado zimebakia zile nne, lakini na imani kwamba tutakamilisha katika kipindi hiki cha awamu ya 5 zile changamoto ambazo zipo.
Umezungumza kuhusu hususan swala la mazingira ambalo ni mtambuka, ambalo lina husisha sekta nyingi. Hizi sekta mmeziwekea mikakati gani katika mahusiano ya kikazi na ofisi yako ili kufikia malengo ambayo mmejiwekea?
Kwa kawaida hizi sekta katika vikao vyetu mbalimbali basi tunashirikiana nao, hata tunapokwenda kwenye mikutano mbalimbali kama ambayo umeitaja, basi sekta hizi tunakaa tunakubaliana, na tunapokwenda kule kwenye mkutano ile basi inakuwa tayari tumeshakuwa na msimamo wa nchi. Kwa hiyo hata katika mikutano mbalimbali lazima tupate maoni yao katika utekelezaji wa jambo lolote ile. Tunaandaa mkakati kwa mfano wa upandaji wa miti, lakini mkakati huo basi tunashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa sababu ndio wanaokuwa na misitu.
Kuna kawaida hii inadaiwa kwa Watanzania wanapokuwa wanakubaliana kitu, mkakati fulani umewekwa, wamekubaliana tayari, alafu unakuwa unabaki kwenye kabrasha. Unakubaliana na kauli hiyo?
Maneno hayo yapo, lakini wakati au zama zimebadilika, nadhani ni katika enzi hii ya hapa kazi tu, nadhani hilo swala halitakuwepo tena.
Mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania
Kwa niaba ya ofisi ya makamu wa rais
kuanzia kwenye muungano na mpaka kwenye mazingira?
niwaambie tu kwamba kwa upande wa muungano tuuenzi muungano. Hii ni urithi ambao umetuachia wale waasisi, kwa hiyo tuendelee kuuenzi. Na kwa mazingira basi tujitahidi kwa ajili ya kuyaenzi mazingira yetu, kwa sababu hayo ndio ambayo yatasaidia katika vizazi sisi pamoja na vizazi vyetu.
Na kwa kifupi kabisa, unaweza ukataja mafanikio machache ambayo unaona ni makubwa ambayo ofisi yako umepata katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa hapa kazi tu?
Kwanza ni hilo swala la linalohusiana na muungano kwa ajili ya yale mambo, kwa mfano kwa swala la usajili. Tulichokubaliana pamoja na kwamba mambo mawili, kwa maana ya kwamba kuwe na mpango wa muda mfupi, na mpango wa muda mfupi ni kwamba mawaziri wanaohusika na sekta hizo wafanye marekebisho ya sheria, kwa maana ya kwamba gari moja inapotoka upande mmoja itambulikane katika sheria, ambayo hiyo ni miscellaneous amendment. Kwa maana hiyo inaweza kuwa jambo la haraka sana kabla ya kuangalia kwenye mabadiliko makubwa ambayo yatafuata baadaye katika ile sheria ya usalama barabarani. Na kwa upande wa changamoto ile ya pili ya fedha, nadhani ile kukutana haraka sana na tukapata mwitikio mzuri, maana wakati mwingine kama nilivyosema awali inawezekana ni kutokana na mtu nani amekaa, lakini mwitikio mzuri ambao tumeuona kutokana na mawaziri ambao wanahusika na sekta hizi, basi tuna imani kwamba changamoto hii inahusiana na mambo ya fedha itamalizika haraka sana.
Nakushukuru sana. Ndivyo tunavyokamilisha kipindi cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo. Hapa studio nilikuwa naye Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano pamoja na Mazingira, Mubarak Abdul Wakil. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Eshe Mhidin, lakini vile vile nakwambia tuwashukuru wadhamini wetu TANAPA, TANESCO pamoja na NSSF. Asante na kwaheri.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.